Hello, Team Kadala. Good morning, good afternoon, good evening. How are you, my people? How are you, my family? Yes. Today is Sunday and we are preparing ourselves to go to the church. Just to say thank you to our Almighty Father, our Almighty God. Yes, hawa ni broiler. Hawa ni broiler and most of them are majogoo. Wengi wao hapa ni majogoo. You see? You see? Ehe, kumekucha. Ukisikia hivyo tu basi ujue kumekucha. Hawa ni broiler na wameanza kutaga sasa, wana miezi 5 wameanza kutaga. Tunakusanya mayai na tunakula kiukweli kweli, yeah. Wakishatimiza miezi 3 ya umri, hawa kuku ambao tunawafuga kwa muda mrefu, tunawapa chanjo sasa ile ya Newcastle, Gumboro, kila baada ya miezi 3, kila baada ya miezi 3. My friend, my friend, can you stop noise? Unaona eh? Kwa hiyo sasa mimi kwa upande wangu wakishafunga miezi 3, badala ya kuwapa Newcastle huwa nawasagia majani ya mwembe, mango leaves. I just blend mango leaves and then put it into water, mix it and then I give them as a Newcastle vaccine. Kwa hiyo mimi huwa nawakinga kwa chanjo za majani, nawakinga kwa aloe vera, aloe vera, nawakinga kwa kitunguu swaumu, nawakinga kwa majani ya muembe kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza. Kwa hiyo jana tuliwapa majani ya muembe kama chanjo. Naona huyo amejifungia anataka kutaga. Tuliwapa majani ya mwembe, juisi ya majani ya mwembe kama chanjo ya Newcastle. Yeah. Kwa hivi tutaenda nao baada ya siku 7 nitawapa majani ya mpera. Baada ya tena siku 7 nitawapa kitunguu swaumu. Baada ya hapo napumzika. Baada ya hapo nawapumzisha. Lakini pia usisahau hawa unapowapokea kama vifaranga, wakishafunga ule mwezi na ukawapatia ile chanjo yako ya ndui, wanatakiwa wapumzike mwezi mmoja ule. Ukimaliza ule mmoja, wakitimiza ule mmoja, wape nafasi ya kuingia mwezi wa pili. Wakifunga mwezi wa pili, uanze kuwapa dawa za minyoo, uanze kuwapa Amprolium kwa ajili ya kuwakinga na magonjwa mbalimbali ya matumbo kama typhoid na magonjwa mengine. Usichelewe sana mpaka banda linavamiwa alafu ndo unashtuka. Hapana, wakiwa tu na miezi 2 anza kuwakinga mafua. Unatoa nafasi, yani muda kwa muda, usiwape mfululizo. Unatoa nafasi muda kwa muda, unakaa mwezi unawapa mafua, unakaa tena wiki 2 3 unawapa Amprolium ya typhoid bila hata kuona changes pale, unakuwa unawakinga. Lakini kama uko katika mazingira yenye majani, vitunguu swaumu nini, basi hivyo vinatosha sana kuwakinga hawa na maradhi hayo ambayo inayazungumza, maradhi ya tumbo, vipindupindu, kuharisha damu. Yaani majani na mimea inasaidia sana. Sasa kwa yule ambaye anaona hayuko karibu na hivyo vitu, basi anatakiwa atumie zile za kiwandani. Kwa hiyo kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo ya mdondo na kideri. Kila baada ya miezi 3 unawapa chanjo ya mdondo na kideri. Kuku Sana, yaani watachangamka sana, mwenyewe utawapenda wala hautajuta. Mimi mwenyewe huwa na enjoy kwa sababu mabanda yangu hayavamiwagi ovyo ovyo, hayashambuliwi ovyo ovyo, kwa sababu niko makini sana na ufuatiliaji wa dawa, chanjo na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa makini, upepo unaweza ukakupitia tu, lakini unajua dawa gani nitumie, inawasaidia kwa sababu majani ya mwembe haya hata mafua pia yanatibu, niliongea kwenye clip iliyopita. Kwa hiyo wewe cheza na hayo majani kwa sababu yako available, lakini kwa yale ambayo vile ambavyo unaona haviko kwako karibu, basi wewe utumie zile za dukani. Kila baada ya miezi 3 kumbuka kuwachanja, kuwapa chanjo Newcastle na Gumboro kwa ajili ya mdondo na kwa ajili ya kideri. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Nimekuja tu kukukumbusha, kila baada ya miezi 3 hawa kuku wakubwa wanatakiwa wapate chanjo ya kuwazuia. Kwa mfano yule anafuga kwa ajili ya kutagisha mayai, awe makini sana na chanjo. Mwingine anafuga kwa ajili labda ya nyama, awe makini sana na chanjo. Kwa mfano broiler kuwauza kwa nyama miezi 5 6. Sasa lazima uwe umepita na chanjo hizo, usikae hivi hivi. Unaweza ukahangaika na kifaranga wako mdogo mpaka amekuwa mkubwa, alafu anakuja kukuchomoka wakati tayari umeshajikomboa, karibu unaipata pesa. Usiruhusu hilo, uwe makini na uwe sharp na utembelee mabanda, usiachie wafanyakazi tu au watoto tu. Tembelea mabanda mwenyewe, ingia ndani, kagua, uangalie. Unaweza kukutana na vinyesi vya ajabu ajabu. Jana niliingia kwenye banda la broiler, ashukuriwe Mungu nimeanza kuwauza broiler juzi, lakini jana niliingia kwenye banda la broiler, mwanangu akanambia, "Mama, nimeona kinyesi cha damu kwa broiler." Just imagine hao ambao ninawafuga mwezi 1 na wiki 2 tayari wana kinyesi cha damu. Nikajua tu hii itakuwa ni typhoid, tena typhoid iliyokomaa. Kwa hiyo nilichofanya mimi, wale ni broiler, nikawapa tu kitunguu swaumu juzi ile ile, jana nimewapa tena kitunguu swaumu. Leo wanaendelea vizuri na wanatoa kinyesi kikavu kabisa, sijaona kabisa ile hali, ingawa nimeanza kuwauza, nikaona siwezi kuwapa dawa za dukani tena. Unajua, na unapokuwa unafikia hatua ya kuuza hawa kuku, usio unawapa dawa za dukani, kwa sababu watu wanaenda kula hii nyama. Sasa kama wanaenda kula hii nyama alafu unawapa tena dawa za dukani, inakuwa sio vizuri sana. We mwenyewe tu consciousness yako ikukumbushe, dhamiri yako pia ikukumbushe kwamba watu wanaenda kula hiyo nyama, na hivyo basi uwaokoe, usiwape dawa za dukani kama kuku umeanza kuwauza. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yangu Madam Rose Testimony, your presenter. Kila siku kumbuka, kupitia chaneli hii unajifunza vitu vingi. Ninakusihi sana usubscribe, share, comment. Kama umeipenda hii mada, basi weka like yako hapo, bonyeza batani nyekundu, alafu gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umenisapoti sana. Na kama unaona kuna kitu nimekizungumza hapa na hujakielewa, unapenda hii mada irudiwe, basi comment hapo chini niambie ni eneo gani hujalielewa, unapenda nije nirudie. Nitakuja nitarudia tena kwa video inayofuata. Mimi nawapenda sana, ninaamini pia mnanipenda sana, na ndio maana kila siku mnatembelea video zangu. Ninawapenda sana wanafamilia. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Nawatakia Jumapili njema yenye baraka na amani tele katika familia zetu, na tuanze Jumatatu kwa salama katika majukumu yetu ya kila siku. Don't forget to subscribe my channel. I love you. This is Kadala TV, the house of Tanzanite at Nyange Village in Tanzania. Love you, my people. This is village.